Ili kufanya mambo makubwa duniani, jiamini na songa mbele. Tunaishi katika dunia ambayo watu wako tayari kutuambia mambo ambayo hatuwezi mara nyingi kuyafanya kuliko kutuambia yale tunayoweza kuyafanya. Hii ndiyo maana mtu akitokewa na kitu kibaya, watu wengi watazungumuza kuliko akitokewa na kitu kizuri, edha kama amefanikiwa pakubwa. Kwa ufupi ni kuwa watu wengi wako kwa ajili ya kuona unavyoshindwa na sio kuona utakavyoshinda. Utafiti wa kisaikolojia unaonyesha kuwa mtoto tangu anapozaliwa hadi anapofikia miaka 5 huwa anakuwa ameambiwa neno hapana, hauwezi kufanya mara 40,000 na ameambiwa neno ndiyo mara 5,000. Hii ina maana gani? Hii ina maana yake ni kuwa huwa tunaambiwa hatuwezi kufanya au hatuna uwezo wowote au haiwezekani mara nne zaidi kuliko tunavyoambiwa inawezekana au tunaweza kufanya mambo makubwa duniani. Katika mazingira ya namna hii, ni muhimu sana kuwa na uwezo wa kujiamini zaidi ya yale unayoambiwa ama yanayosemwa na watu wengine, aidha marafiki zako au hata wote wanaokuzunguka kwa ujumla. Watu waliofika mbali, waliofanikiwa pakubwa ni wale walioamini kwamba wanaweza kufikia ndoto zao bila kujali mara ngapi wameambiwa hapana au haiwezekani au hawawezi kufanikiwa kamwe. Jack Ma ni bilionea mmiliki wa kampuni ya Alibaba ambaye alitajwa ndani ya mwaka 2015, yani 2015, ni tajiri wa 22 duniani akiwa na utajiri wa zaidi ya dola bilioni 29.8. Anasema kuwa aliwahi kufeli au kushindwa mara tatu akiwa chuoni. Aliwahi kutuma maombi ya kazi, kuomba kazi mara 30 bila mafanikio, bila kupata kazi. Pia aliwahi kuomba kazi KFC kwenye restaurant iliyoanzishwa huko China, na kati ya watu 24 walioomba kazi, yeye peke yake ndiye alikataliwa. Zaidi, aliwahi kuomba kujiunga na chuo kikuu maarufu duniani cha Harvard mara 10, lakini alikataliwa, ila hakuamini kama kukataliwa kwake kunamaanisha hana uwezo. Leo hii ameendelea kuishi ndoto yake na leo hii ni mwalimu wa hicho chuo cha Harvard na alikataliwa huko kwenye hicho chuo, lakini leo hii ni mwalimu anafundisha mambo ya biashara huko. Umeshawahi kuomba kazi mara ngapi au umewahi kutafuta kazi mara ngapi na hukufanikiwa? Umeshawahi kuanzisha biashara mara ngapi na hazikufanikiwa? Umeshawahi kuwa katika mahusiano mangapi na hayakufanikiwa? Umeshawahi kutafuta mtaji au kapitali mara ngapi na hukufanikiwa? Umewahi kufeli mtihani mara ngapi katika masomo yako? Kumbuka wewe si wa kwanza. Wote waliotangulia, wote waliofanikiwa walikutana na hali ya kukataliwa na kutoaminiwa, lakini waliamua kujiamini na kusonga mbele, na mwishowe kabisa wa siku walifanikiwa. Hivi umeshawahi kujiuliza kuwa hata mitume na manabii waliotumwa na Mungu kabisa bado sio kila mtu aliwakubali? Hivyo usitegemee kukubaliwa na kila mtu. Jiamini, iamini ndoto yako na usonge mbele. Kumbuka ndoto yako inawezekana.